Lakini katika vipande vyote ambavyo wasanii wameimba kwa sauti, kipande cha Rayvany unasema kilikutoa chozi. Ilikuwaje?
Unajua kuna line moja alisema pale, ikulu ulojenga mwenyewe haujambo hujasubiria ikulu ulojenga mwenyewe uingie.
Ikulu ulojenga mwenyewe hujaingia.
Pale kwa sababu ikulu alipambana, unajua namna anavyotaka kusema. Kuna alikuwa anazungumza mara nyingi kama jengo ikulu mpya na miaka juhudi serikali nzima kuhamisha Dodoma, na maskini Mungu na ikulu inamaliziwa na shindo hata kuingia. Kibinadamu anajisikia vibaya mtu kisikia. Lakini sio vipande vya watu wengi sana, wasanii kila mtu kaeka feelings zake za kuongea ukweli. Mtu kama Barnaba, watu wasanii mbalimbali, Jux, sijui Mario, Mbosso, sijui Jinako, kila msanii kagusa upande tofauti tofauti, kina Belle 9 na kila dadangu Christina Shusho, Joel, yani kila mtu amegusa sehemu ambayo ukisikia unaona. Kwa hiyo ni kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa Watanzania na ulimwengu mzima. Mimi sema Tanzania kwa sababu ile nyimbo imepokelewa na ulimwengu mzima. Kuipenda, kwa sababu unaweza mkafanya kitu na watu wasiipende, watu wameipenda. Na tumejaribu kwa dakika chache kuelezea mengi aliyofanya, sio rahisi. Ndio maana nyimbo imekuja kuwa na dakika 11. Yaani pale tumejitahidi kuikata sana, kitakiwa kwenda kwa mbele zaidi. Tumejitahidi kwa namna yetu kama wasanii kuonesha ni kiasi gani tunamshukuru mheshimiwa na Mungu alitupa sisi vipawa vya kuimba. Sasa kupitia kuimba, acha tuwasifu mazuri yake, acha tumuenzi na kumuelezea kiasi gani tunampenda, tutamkumbuka.